Hapa duniani niwe mpole nitakufa, niwe mkali nitakufa, niamue kuwa nyuma nyuma sana nitakufa, niamue kuwa mbele sana nitakufa, niamue kukaa katikati nitakufa, niamue kukaa kimya nitakufa, niamue tu kuto kumcha Mungu, kukaa tu kuzurura mtaani, nitafungwa kwa ajili ya uovu nitakaofanya. Mimi ni kijana, nisipokufa, nisipofungwa kwa ajili ya Mungu, nitafungwa kwa ajili ya kuwatia wanafunzi mimba. Nitakufa kwa ajili ya msongo wa mawazo wa maisha. Nitakufa nikiwa nimefanya mabaya mengi, nitakufa kwa magonjwa. Duniani nikiwa mpole nitakufa. Duniani nikiwa mkali nitakufa. Duniani nikiwa kawaida kawaida nitakufa. Duniani nikiwa mwovu nitakufa. Duniani nikiwa mwenye haki nitakufa. Nisipofungwa gerezani kwa ajili ya haki, nitafungwa kwa ajili ya uovu. Nisipofungwa kwa ajili ya uovu, nitafungwa kwa ajili ya haki. Nikiwa nyuma nitakufa, nikiwa mbele nitakufa, nikiwa nimejificha nitakufa. Nikisema niendelee kukaa duniani hapa, kuna kesi za kusingiziwa kule gerezani. Haina maana kwamba wote waliopo gerezani, wote waliopo gerezani kwamba wote wamefungwa kwa sababu wamekosa. Kuna watu wameonewa kwamba walibaka watu, lakini hawakubaka ukweli. Kuna watu ambao wamesingiziwa, wana kesi za kusingiziwa kule gerezani, lakini wamefungwa. Wale watu sio kama wamefungwa kwa sababu walikuwa wanaongea sana, hapana, walikuwa wapole tu, walikuwa wapole tu. Duniani, hata wewe nikwambie mtu wa Mungu, usipokufa kwa ajili ya haki duniani, utakufa kwa ajili ya uovu. Usipokufa kwa ajili ya uovu, utakufa kwa ajili ya haki. Ni bora kufungwa kwa ajili ya haki kuliko kufia kwenye uovu, kwa sababu unajua nikifungwa kwa ajili ya haki nina uheri sana kote, hata huku duniani nitakakotoka na kule ambako kwenye ulimwengu ule ambao nitauendea. Yesu anasema naja upesi kumlipa kila mtu sawa na kazi yake. Duniani nikiamua kwa nyuma nyuma nitakufa, nikiamua kwa mbele nitakufa, nikiamua kukaa kaa tu nitakufa, nikiamua kumwacha Mungu nitakufa, nikiamua kuendea na Mungu nitakufa. Ila kifo cha kuendea na Mungu ni tofauti na kifo ambacho nitakufa nikiwa sina Mungu. Imetupasa kuingia mbinguni kwa njia, imetupasa kuingia kwenye ufalme wa Mungu kwa njia ya dhiki nyingi. Nami nimeamua kuishi maisha hayo ambayo yatafanya niwe na uheri kuanzia hapa na kwa wote watakaoniona na kwa wote watakaonisikia na kule ambako nitaenda. Duniani usipokufa kwa ajili ya uovu, utakufa kwa ajili ya haki. Usipokufa kwa ajili ya haki, utakufa kwa ajili ya uovu. Na ukiamua kae katikati hapo, utakufa tu, utafungwa tu, utafungwa kule gerezani. Haina maana kwamba wote walioko gerezani, kwamba wote waliopo gerezani, waliofungwa magerezani, haina maana kwamba wote walikuwa na makosa. Hapana, kuna wengine na kesi za kusingiziwa. Nitakufa tu. Nami Mungu nakuomba unisaidie sana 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 sana. Nisipokufa, tusipokufa kwa ajili ya uovu, tutakufa kwa ajili ya haki. Tusipokufa kwa ajili ya haki, tutakufa kwenye uovu. Tusipokufa kwenye uovu, tutakufa kwa ajili ya haki. Tusipoenda kwenye uovu au kwenye haki, tutakufa hapa katikati. Kuna kesi za kusingiziwa, kwa sababu si wote waliofungwa kwamba wote wametenda makosa na makosa. Nami Mungu nakuomba unisaidie sana, ile mbegu ambayo Mungu iliyopandwa kupitia baba yangu Mbarikiwa Mwakipesile, ile mbegu ambayo amenipandia kwa muda wote ambao Bwana nilikuwa namsikiliza. Naomba Bwana unishike katika kuenenda kwa yote ambayo Bwana nimesikia kutoka kwake. Naomba Mungu nishike, peke yangu siwezi, nahitaji msaada wako Yesu, na kuomba unishike sana Bwana, unishike sana, niendelee na hiki ambacho Mungu nimefundishwa.
Kama ni kufungwa nifungwe kwa ajili ya haki, kama ni kuonewa nionewe kwa ajili ya haki. He Mungu, nakuomba unishike tu, peke yangu siwezi, unishike kuendelea na kile ambacho Mungu nimekisikia kwa mjoli wako, kwa ajili wako, niende na kitu, kwa sababu nisipokufa kwa ajili ya haki nitakufa kwa ajili ya uovu. Mungu naomba nishike, niende na kile ambacho nimekisikia kwa mjoli wako Mbarikiwa Mwakipesile. Mbarikiwa Mwakipesile amekufa, amefungwa kwa ajili ya uovu. Amefungwa kwa ajili ya haki. Na si tupo hapa watu tunaweza tukafungwa kwa ajili ya haki, tupo nyuma yake. Kumweka ndani Mbarikiwa mmoja ni kufufua akina Mbarikiwa wengi sana, Mbarikiwa wengi sana ambao wengi mtaona. Bora kufa kwa ajili ya haki kuliko kufa kwa ajili ya uovu.